Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana ametupa tafakari hii ya leo kutoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 12 hapo na kuendelea. Biblia inasema, nitaanza 11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Ikiwa Mungu ametupenda sisi hivi, basi imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi ulimwenguni. Maneno haya tunayatafakari siku ya leo, ama Bwana ametupa kama tafakari siku ya leo ikihusu maisha yetu ya kila leo. Watu wengi na mara nyingi, na hata mimi kuna wakati nilifikiri hivyo, niliona hivyo, ya kwamba swala la wokovu na ili niweze kumuona Mungu kuingia mbinguni, maanake ndo kila mtu aliyempokea Yesu ana matazamio hayo. Hata wale ambao hawajampokea Yesu bado wana matazamio hayo ya kwamba siku moja watamuona Mungu na wataishi na Mungu milele. Lakini kitu ambacho nimekuja kugundua kupitia kujifunza neno lake, nimekuja kugundua kwamba wokovu sio kitu ambacho tunachokifikiria. Yaani nilichokifikiria mimi na mwingine labda na wengine na baadhi ya watu, ya kwamba basi nifanye hivi kwa ajili ya Mungu, nifanye hivi kwa ajili ya Mungu, nifanye hivi kwa ajili ya Mungu, basi ndio Mungu ataona nimefanya kwa ajili yake na ndio nitapata nafasi mbinguni. La hasha. Wokovu ni maisha, ni aina ya maisha ambaye mtu anatakiwa kuyaishi. Kwa hiyo tukizungumza habari ya kumpokea Yesu ni shifting process, kuhamishwa kutoka kwenye aina fulani ya maisha na kuingizwa kwenye aina fulani ya maisha. Na kwa sababu hiyo tunajikuta sasa kwenye aina hiyo ya maisha, mimi sasa nitakuwa naishi sasa, ndio maisha yangu, day to day life, ndio maisha yangu ya kila siku, ndio hayo sasa yanayoandikwa kunihusu mimi, na yale ambaye nilikuwa nayaishi kama ndio nilifikiri ya kwamba ndio yatakuwa ndio maisha. Yaani mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi ndio nimpendeze Mungu, lakini maisha yangu naishi hivi na hivi na hivi. Yale maisha yangu ninayoyaishi hivyo ndio yanayoandikwa, ndio ninayokwenda kutolea hesabu. Sasa hapa tumesoma habari za kupendana na tukaona ya kwamba Mungu alitupenda sisi, alitupenda, alafu inatupasa sisi kupendana. Mstari wa 10 juu anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Manake Yesu alikuja akaingilia kati ya aina, yani akaingia kati ya aina ya maisha nilikuwa naishi, tunasema ku break even, akavunja, akaingilia katikati ya kitu kilichokuwa kinaendelea, akavunja hiyo, alafu akakuanzishia maisha mapya yaliyobeba upendo. Sasa kila alichokuja Yesu kukifanya ndio huo upendo tuliopokea kutoka kwa Mungu, kwamba hatukuustahili, Lakini tumekuwa watoto wake kwa sababu alimtuma Yesu kuja kuingilia kati na kuvunja. Biblia inasema kwenye ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8b kwamba kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kuvunja kazi za Ibilisi ni kuingilia kati na kusitisha kile kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yangu ambacho ndio kilikuwa kinatokana na Ibilisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazifanya kazi za Ibilisi. Akavunja hiyo, akanianzishia maisha mapya. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi zake. So ile bidii ya nje ya kwamba natoa, nafanya hivi, nafanya hivi, nikifikiri ndiyo kazi, sio kazi. Kazi ya Mungu ni yale maisha ninayoyaishi, ndio nafanya kazi yake. Ndio maana alisema katika wakati ule anawatoa taifa la Israeli kutoka Misri, alisema, alimtuma Musa akimwambia, mwambie Farao, wape watu wangu ruhusa waende wakanitumikie. Hawakuwa wanaenda kuhubiri, aliwataka watoke sasa kwenye aina fulani ya maisha yale ya utumwa, waingie kwenye maisha ya kumuishi yeye, kumwabudu yeye, kufanya kila kitu kwa ajili yake, ili yeye Mungu afurahie uumbaji wake, kwa sababu ndio uliokuwa umeharibiwa mpaka akaingia katika kuutengeneza kwa sura hiyo. Sasa ndo hapa anasema yale maisha ambayo tunayotakiwa kuyaishi yatadhihirisha mimi utumishi wangu kwa Mungu ni upi. Sasa tunatumikiana sisi kwa sisi. Nitauonyesha upendo wangu kwa mtu, kwa mwanadamu. Ndio anasema imetupasa na sisi kupendana. Sasa ninapoishi vizuri na mtu na watu na jamii, ninamtumikia Mungu. Biblia inasema kwenye Yakobo 4:17, ajuaye kutenda wema na asipotenda, asipofanya hilo, kwake ni dhambi. Sasa yale maisha ambayo tulitengenezewa ama tuliumbiwa kuishi, tusipoyaishi kwetu ni dhambi. So naweza nikafanya, sijasema kutoa ni makosa, kumtumikia Mungu kwa maana kufanya kazi ya Mungu ni makosa. Kwamba hayo yanafuata nyuma ndio yatapokea haki. Yaani nitahesabiwa haki kwa kuyafanya hayo wakati nimeyafanya haya kwanza. Kwa hiyo haki yangu nitaipata kwenye ile amri kuu aliyosema Yesu, amri kuu ninawapa, mpendane. Ndipo watu watajua nyinyi ni wanafunzi wangu, mumejifunza kutoka kwangu, kwa hiyo mnanitumikia mimi katika kupendana. Alafu sasa mnapoishi vizuri, ndipo unapata haki sasa na uhalali wa kufanya kazi yake ama kumtumikia, kumtolea, kufanya hivi. La sivyo, ndio pale anasema, tasema nilitoa pepo kwa jina lako, atasema sikujui. Nilikutolea sadaka zangu, sikujui. Kornelio alitoa sadaka sana. Alikuwa, Biblia inamtambulisha kama mcha Mungu, lakini kuna kitu kilikuwa hakitambuliki mbele za Mungu, kwa sababu kuna kitu alikuwa hajapatanishwa ndipo aweze kuishi hivyo. Sasa angalia, siku ilipofika ya yeye kupatanishwa, maana Mungu alitengeneza mazingira ya Petro kuja kumweka, yani Petro akatumwa kuja kuingilia kati ili kuvunja maisha aliyokuwa anaishi mwanzo na kumuingiza katika maisha mengine, kwa sababu alienda akahubiri Injili. Sasa angalia kile ambacho kilikuwa kiko ndani ya Kornelio ambacho kilitakiwa kufanyika ni wale watu 3,000 ambao waliookoka. Siku ambayo alibadilishwa akaingizwa katika pendo lake Kristo, kuna umati wa watu uliingizwa kwenye upendo huu. Je, kama angekuwa hakuokoka angeingiza watu kwenye wokovu? Asingeingiza. Sasa upendo unaompenda nao mtu ndio unasababisha mtu huyo kumpenda Kristo ama kumjua Kristo, hata ndio aokolewe, alafu na yeye apende wengine. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa neema ya Mungu itutoshe kuweza kuelewa neno hili la kupenda, kupendana, kwa sababu tukipendana basi Mungu hukaa ndani yetu. Sasa Mungu akikaa ndani yangu, ndio kile nitakachofanya sasa kwa ajili yake. Nimemtolea sadaka, nimempa hiki, nimefanya hiki kwa yule, nimetoa hiki kwa yule, nimekimbia kwenda kuhubiri. Neno lile litamleta mtu, kwa sababu litakuwa limebebwa na ule upendo wa Mungu ukaao ndani yangu, ambaye Mungu mwenyewe ameuthibitisha akiwa ndani yangu. Anasema na pendo lake limekamilika ndani yetu. Hivyo basi neno linaloitwa upendo linakuwa limekamilika ndani yangu, ndio maana linaweza sasa kumbadilisha mtu mwingine na kumleta mtu kwa Kristo Yesu. Sasa sisi tuliookoka tujifunze kupendana. Tafakari yetu ya leo inatufunza kupendana. Inataka nitafakari upendo wangu kwa mtu nimeubebaje. Upendo huu unaomfanya Mungu akae ndani yangu ndio unaosababisha huruma, kuumia unapoona mtu mwingine anaumia, na unapomsaidia mtu unamtumikia Mungu sasa katika ule upendo uliotangulia ndani yako, na unapata thawabu katika hilo. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kuona ni namna gani ya kuweza kuishi. Upendo unatakiwa utangulie mambo mengine yote, maana tunapopendana Mungu anakaa ndani yetu na upendo unakuwa umekamilika ndani yetu. Kwa hili anasema mstari wa 13, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake. Sasa ninapokaa ndani yake ndio ninatoa nafasi ya yeye kukaa ndani yangu, kwa sababu hawezi kukaa ndani yangu kama upendo hauko. Maana upendo ndio chanzo, ndio mwanzo wa vitu vyote. Ni kwa sababu aliupenda ulimwengu ndio akamtoa Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa upendo unabeba kila kitu. Sasa cha msingi, upendo unatakiwa ukae ndani yangu. Upendo kae ndani yangu, ndipo yeye atakaa ndani yetu na kuwa ametushirikisha Roho wake. Roho Mtakatifu atafunua yale yanipasayo mimi kuyajua kwa ajili ya Bwana, na maisha yangu ya wokovu yatakuwa yamebeba mwendo sasa wa maisha ya kila siku kuishi ndani ya Kristo, na sio maisha ambayo yamebeba kama mtego fulani, mara niko upande huu wa giza, mara niko upande huu. Lakini maisha yangu yatakuwa yanabebwa na kushirikishwa kwake Roho Mtakatifu. Na anasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Tutashuhudiaje kwamba Baba alimtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu? Tutashuhudia kwa yale maisha yetu. Maisha yetu yatazungumza kabla kinywa hakijazungumza. Hicho ndicho ambacho kinatakiwa kionekane. Kwa hiyo tutafakari leo, maisha yangu yanazungumza nini mbele za watu? Kwa maana yake maisha yangu yanapozungumza upendo, yanapozungumza udhihirisho wa uokovu wa Kristo Yesu, yanapozungumza upendo wa Mungu kwa wanadamu, upendo huo unatakiwa uonekane kutoka kwangu mimi. Mtu hawezi kuuona upendo wa Mungu isipokuwa kupitia mtu mwingine. Kupitia mtu ndio mtu atauona upendo wa Mungu. Ndio maana kuna kufadhiliana, kuna kupeana, kuna kujaliana, kuna kufarijiana na kadhalika. Huo ni upendo anaouachilia Mungu kupitia sisi kwa sisi, ambao umebebwa na upendo ambao Bwana ameuachilia ndani yetu na kukaa ndani yetu. Tafakari hii ya leo na itupe kutafakari ili tuweze kuyaishi yale maisha ambayo yatatuondoa kwenye mzunguko usiokuwa una uhakika wa maisha ya wokovu na kutuingiza kwenye mzunguko unaobeba hakika ya wokovu wetu ndani ya upendo wa Kristo Yesu. Mungu akubariki. Bwana Yesu, tumesema habari za upendo wako, lakini kwa namna fulani tulishindwa kuuishi upendo wako. Leo Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tunajikabidhi chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Tunaomba Bwana ukaachilie upendo wako ndani ya mioyo yetu, ili kwa upendo huo tukaweze kuwafadhili watu wengine na tukaipate haki katika kupendana kwetu. Ndipo Mungu Baba ukayafanye makao ndani yetu, Maana tutakuwa tumelisikia neno lako sawasawa na Yohana 14 mstari ule wa 22 na 23. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako, tukiomba kwa uweza wako ambayo kwa kusudi hilo ulivunja kazi za adui ndani yetu. Tunaomba zile zilizokuwa tumezikumbatia sisi, basi leo tunaziamua kuziacha, na tunaomba kwa mkono wako ulio hodari ukazivunje kazi hizo na tukawekwe huru katika eneo hilo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na upendo wako ukaumbike ndani yetu, mioyo yetu ikageuke. Mahali tulikuwa na chuki, mahali tulikuwa na wivu, mahali tulikuwa na usuda, mahali tulikuwa na kukasirika na machungu na kutokusamehe, Bwana ukatuondolee kwa jina la Yesu Kristo. Ukasafishe nafsi zetu, mioyo yetu, akili zetu na fahamu zetu, na nia za mioyo yetu na hisia zetu zikakae mbele zako katika wema, na utukufu wako ukaonekane katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.